Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ndugu zangu, ihsani inalipwa kwa ihsani, wema unalipwa kwa wema. Mheshimiwa Mbunge, kwa kazi hii kubwa na nzuri uliyoifanya, 25 utaona wema wao Wanasopa. Pigeni makofi mengi sana Mheshimiwa Mbunge. Lakini kikubwa ndugu zangu Wanasopa, dhamira ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni kumtua mwanamama ndoo kichwani. Maelekezo mahususi ambayo ametupa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ameniambia mimi waziri wa maji, asilimia kubwa ya Watanzania wanaoteseka ni wakina mama. Wanatembea umbali mrefu kutafuta maji. Wakati mwingine ndoa zinateteleka, maji hakuna, wanakina mama wanaenda kutafuta maji. Leo serikali imetoa fedha juu ya ujenzi wa mradi huu. Niwaombe sana wananchi wa Sopa, mradi huu muulinde na muutunze kama mboni ya jicho.
Zaidi ya miaka 20 imepita hatukuwahi kupata maji mengi mpaka vijiji vingine vimeondoka. Sasa umekubali kwenda kutizama wenyewe. Wanasema kusadiki kwa Toma ni kujionea. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Sopa, maji yametoka, maana sehemu zingine unaweza ukaenda unafungua ikatoka hewa, lakini sisi Sopa kwa sababu tunalinda chanzo cha maji, yametoka maji. Naomba tujipigie makofi. Tuna wajibu wa kuhakikisha tunaendelea kulinda chanzo hiki. Kata yetu ina vijiji vingi na kero ya maji sio Sopa peke yake. Ukienda Mtuntumbe kuna shida ya maji. Sina uhakika juu ya chanzo hiki kama kinaweza ikasaidia na vijiji vingine. Naomba kwa kutumia kamati iliyopo tutizame uwezekano wa kupeleka maji maeneo mengine, lakini tiba ya uhakika, Mheshimiwa Waziri, ni chanzo cha Ziwa Tanganyika. Nakushukuru sana.